Kuna watu ambao kwenye muziki wanafanya makubwa licha ya wao kuwa behind na kazi husika ambazo zinaenda makilomita zaidi. Kazi ya All Day ya Kanye West, aliyohusika kuitayarisha kazi hiyo alikuwa ni producer mbongo ambaye makazi yake ni huko State, anaitwa Alan Kingdom. Axel Beats ambaye amefanya kazi na marehemu Pop Smoke, Enza Way wake, Drizzy Drake na mastaa wengine tu wakubwa huko nchini Marekani, ambako makazi yake ni huko huko, lakini baba na mama wote ni wabongo. Na sio hivyo tu, kuna moja designer toka nchini Kenya ambaye alidesign t-shirts zenye mchoro msikiti wa makumbusho huko Lamu nchini Kenya, ambapo alizua gumzo mara baada ya rapper Jay-Z kuvalia t-shirt hiyo. Kwa sasa nchini Marekani, kwenye zile story ambazo zimezua gumzo sana hivi karibuni ni pamoja na rapper Da Baby kubaniwa kwenye shows mbalimbali kutokana na kauli tata za ubaguzi wa kijinsia na waathirika wa virusi vya ukimwi alizozitoa kwenye tamasha la Lollapalooza huko nchini Marekani. Sasa hivi ameachia freestyle inaitwa World Money Freestyle, na hapa amechukua beat ya upcoming female rapper itwaye Bia toka kwenye official single itwayo World Money ambayo inapatikana kwenye EP yake For Certain iliyotoka mwaka huu mwezi Mei, na producer hiyo track anaitwa London J. Da Baby kwenye hii freestyle ametoa shout kwa Bia kama mmiliki wa beat, na pia amejaribu kujitetea juu ya kile ambacho alikizungumza, lakini pia amejitapa kuhusiana na kuwa huwezi kumshusha mtu ambaye hajali kwa jitihada zako, lakini pia huwezi kumshusha mtu ambaye fan base yake hawajali kabisa swala hilo. Kinachozungumziwa nchini Kenya juu ya hii kazi ni kuwa hii freestyle ya Da Baby aliyetayarisha inaitwa Rizzy. Huyu jamaa ni raia wa Kenya ambaye ameweka makazi yake huko State, ndiye aliyetayarisha hii freestyle ambayo mashabiki wa rapper Da Baby amepokea kwa mikono miwili na kusahau kile ambacho kinamsibu rapper huyo kwa kubaniwa shows, na show pekee ambayo alipata nafasi ya kufanya performance ilikuwa ni tamasha la Hot 97 lililoandaliwa kwa ajili ya kupay tribute na marehemu DMX. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.